Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ya leo ninao ujumbe unaosema usipigane kimwili, pigana kiroho. Nitasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Haleluya. Ndugu yangu mpendwa, siku ya leo nimekuja na huu ujumbe unaosema usipigane kimwili. Katika maisha tulio nayo, wanadamu wengi sana wanatamani kulipa kisasi kimwili. Katika maisha ya Ukristo, Biblia inatuhusia kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama. Maana yake vita vyetu si juu ya mwili huu. Vita vyetu si kupigana kwa maneno. Vita vyetu ni vya kiroho. Tafsiri yake rahisi ni kwamba tunapotamani kupigana na jambo lolote, ni lazima tupigane kwa njia ya kuomba, tupigane kwa njia ya kufunga na kuomba, tupigane kwa njia ya kusoma neno, si kwa kupigana kwa namna ya kimwili. Mtumishi wa Mungu Daudi siku moja anaenda kwenye vita ambayo wana wa Israeli wanapigana na Wafilisti, na shujaa mmoja anaitwa Goliati. Alikuwa akipambana sana na kupigana na jeshi la wana wa Israeli. Alikuwa akitokea kwenye uwanda wa vita anawatukana wale majeshi ya wana wa Israeli, na wakitukanwa wao wanakimbia, wanaiacha vita, wanarudi kambini. Daudi akafika kwenye ule uwanda wa vita, akawauliza, yule anayewatukana taifa la Mungu ni nani? Wakamueleza, yule ni Mfilisti anaitwa Goliati, ni shujaa wa vita tangu ujana wake. Daudi akasema, kwa sababu analitukana jina la Bwana wa majeshi, mimi niko tayari kupambana naye. Akapelekwa kwa mfalme Sauli, akamwambia Sauli, ninataka nikapigane na yule mtu anatukana watu wa Mungu. Sauli akamwambia, hutaweza. Akamvalisha mavazi ya vita. Sauli akafikiri Daudi anataka kapigane kwa namna ya kimwili. Hakuelewa Daudi alikuwa anataka kupigana kiroho na yule Goliati. Akajaribu yale mavazi yakamshinda. Akamwambia mfalme, mimi ninazo CV za kupigana vita. Wakati fulani nikichunga kondoo wa baba yangu, simba na dubu walipokuja kumlalua kondoo, nilimnyang'anya simba kondoo yule na kumuua. Kwa hiyo ninayo nguvu ya vita. Daudi akasimama akamwambia mfalme, niache niende. Sauli akamwambia, nenda ukapigane na Bwana awe pamoja nawe. Daudi akaenda kwa Mfilisti yule. Alipotokea karibu Daudi, Biblia inasema akaokota kwenye kijito mawe laini matano. Tafsiri yake rahisi, Daudi aliamua kupigana ile vita kiroho. Unaposikia mawe matano, maana yake Daudi alishika huduma tano kwenda nazo kwa Goliati, huduma za kiroho. Ndani ya yale mawe matano, Daudi alibeba utume, Daudi alibeba unabii, Daudi alibeba uinjilisti, Daudi alibeba uchungaji, Daudi akabeba na ualimu, akaweka kwenye mkoba wake. Tafsiri yake akajikoki kiroho kwa ajili ya kwenda kupigana na yule Mfilisti anayepigana katika mwili. Alipomsogelea yule Mfilisti akasema, wewe unanijia na fimbo, mimi ni mbwa, mimi ni nani unataka unipige? Yeye akamjia na mkuki. Yule Mfilisti amebeba mkuki, amebeba ngao yake, amebeba upanga. Daudi akasema, wewe unanijia kwa silaha za kimwili, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyemtukana. Daudi akazungusha ile kombeo yake na akaweka lile jiwe. Alipoachia likampiga Goliati akadondoka chini. Nini nataka nikwambie? Usipigane kimwili. Umefeli kwa sababu muda mwingi unatamani kurudisha maneno kwa adui yako. Usirudishe maneno, wewe nenda kiroho. Wakati yeye anapambana kimwili, anakuja na silaha zake za maangamizi juu ya maisha yako. Wewe nenda na silaha ya jina la Bwana wa majeshi. Ile silaha inatosha kumpiga adui yako. Silaha ya maombi inatosha kumpiga adui yako, na kamwe huwezi kushindwa hiyo vita, maana vita yako si juu ya damu na nyama. Simama kiroho, vita utashinda. Amen.